Haleluya, karibu nyumbani mwa Bwana na tena karibu katika kipindi cha kulisikia neno lake. Bwana Yesu asifiwe. Leo napenda kuongea juu ya safari. Napotaja safari, najua kwenye maktaba yako ushaweza kudadisi safari ni kitu gani. Kwa mtizamo wako, safari katika duniani hapa zimo nyingi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuzaliwa ni moja ya safari. Bwana Yesu asifiwe. Kuzaliwa, kuishi, hata kufa huwa ni safari fulani. Bwana asifiwe sana. Napenda kutamka hapa, kwenye safari daima kuna changamoto. Hakuna safari ambayo haina changamoto. Bwana Yesu asifiwe. Safari zote, nasema ya kuzaliwa, kuishi na kufa, nasema wataka kuolewa, wataka kuoa, ni safari. Bwana Yesu asifiwe. Safari ya kutaka kupata kujaliwa uzao, Bwana Yesu asifiwe, ni safari. Nazo zote zina changamoto. Lakini napenda kuwa si hapa kwenye madhabahu hii leo tuangalie changamoto ambazo ziko kwenye safari, na hasa safari kubwa ninayotaka kuiongelea ni safari ya imani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Najua ya kwamba kwa ukweli kila mmoja wetu kuna kitu Mungu amefanya katika maisha yake. Mungu amenihimiza kwamba niongee kuhusu safari ya imani. Bwana asifiwe. Tumesomewa neno pale katika Luka Mtakatifu mlango wa 8. Yesu akiwa katika huduma yake chini ya jua, siku moja akawaambia wanafunzi wake, tuvuke twende ng'ambo ya pili. Tutasoma hiyo fungu la 22 Luka mlango wa 18. Ikawa siku zile mojawapo alipanda chomboni yeye na wanafunzi wake, akawaambia, na tuvuke mpaka ng'ambo ya ziwa. Wakatekwa matanga. Na walipokuwa wakienda, alilala usingizi. Ilishuka tufani juu ya ziwa, chombo kikaanza kujaa maji, wakawa katika hatari. Wakamwendea wakamwamsha wakisema, Bwana mkubwa, Bwana mkubwa, tunaangamia. Akaamka akaukemea upepo na misukosuko ya maji, vikakoma, kukawa shwari. Akawaambia, imani yenu iko wapi? Wakaogopa, wakatamka wakisema wao kwa wao, ni nani huyu basi hata anaamuru upepo na maji navyo vyamtii? Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Yesu akiwa na wanafunzi katika siku iliyotajwa, katika shughuli nyingi aliyokuwa anafanya, akawaambia wanafunzi, tuvuke twende ng'ambo ya pili. Watu wa huko tushawahudumia, kama ni magonjwa tumewaponya, kama ni neno la Mungu wamelisikia, hebu tuvukeni twende ng'ambo ya pili. Wakaanza safari kwenye maji. Bwana Yesu asifiwe. Wakaanza safari kwenye mto wavuke waende mji wa pili ili akafanye huduma kule. Lakini wakiwa pale chomboni wakipiga makasia katika mto, wakiendelea na chombo kile wavuke ng'ambo ile ingine, neno la Mungu linasema kwamba dhoruba kubwa ikatokea. Yaani chombo kile kikapigwa, upepo mkali, na hata maji yakaanza kuingia chomboni. Wakawa na wakati mgumu wanafunzi kutoa maji yanayoingia kwenye chombo. Wakahangaika, wakasumbuka, hadi walipokumbuka kwamba tuko na Bwana mkubwa. Bwana Yesu asifiwe. Tuko na Bwana mkubwa katikati yetu. Wakaenda kumwamsha. Napenda kukiri hapa ya kwamba safari hii ya imani, kila mmoja aliyeitiwa, hakuna idlers katika ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Hakuna uliyeitwa bure, yani ukae bure tu, yani uokoke na uende mbinguni. Nakumbuka siku ile nilipookoka, Nilipata uwepesi sana, nikajua hata ikifa sahihi basi nina nafasi ya kuingia mbinguni. Kumbe sikuwa ninakufa kesho yake, mpaka leo niko hai. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kuna safari Mungu alikuwa anaitayarisha ya maisha yangu, na safari hiyo haijakuwa rahisi, imekuwa na changamoto zake. Lakini kama vile hawa wanafunzi walipokuwa pamoja na Yesu chomboni, nimemwona Mungu akiwa mwaminifu chomboni pamoja naye. Bwana asifiwe. Mwambie jirani yako, Yesu yuko chomboni nawe. Mwambie jirani, Yesu yuko chomboni. Yaani katika safari uliyoianza pamoja na Yesu hauko bure, uko pamoja naye chomboni. Wanafunzi walipogundua ya kwamba leo hii nusra tuangamie, walipomwamsha Yesu na Yesu alipokemea ule upepo wa bahari, alipokemea ile hali iliyokuwa inawazonga, basi walipata ujasiri. Akauliza, na huyu ni nani? Hata upepo unasikia, hata maji yanasikia sauti. Bwana Yesu asifiwe. Yamkini huyu Bwana Yesu uwezo wake akiwa Mungu tena akiwa mwanadamu, ana uwezo wa kimungu, ana uwezo wa kimwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Alienda nao chomboni, na katika kutizama maandiko haya alipoambia twendeni ng'ambo ya pili, ng'ambo ya pili, Yesu aliona mission ilikuwa mbele yake, alikuwa anaenda kuifanya, lakini wanafunzi hawakuona. Bwana Yesu asifiwe. Japo alihudumu nao siku ile, lakini aliona kuna ng'ambo ya pili, kuna kitu kilikuwa kinatendeka. Maandiko ambayo tumesoma hapo mbele, utasoma waliposhuka, walishukia kwenye nchi ya Wagerasi. Kuna mtu mmoja pale alikuwa ni mwenda wazimu, kichaa. Biblia inasema kwamba mtu yule alifungwa kamba, akafungwa na chuma na minyororo, lakini alikuwa anakata. Yesu akaona huduma hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna huduma Mungu ameweka ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Kuna huduma, nimesema hakuna aliyeitwa na Mungu akaitwa bure. Kuna kitu Mungu ametaka katika ufalme wake ukafanye, hukuitwa bure. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa Yesu akawaambia wanafunzi, na watuma, enendeni ulimwenguni kote mkahubiri Injili. Na walipoenda, alipowatuma wawili wawili wawili, wakarudi wakasema hata mapepo wanatutii. Anawatuma na silaha tosha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Yesu anapotuma mtu hamtumi bure. Kuna ajenda iliyowekwa ndani yako. Ninaamini Mungu mwaminifu aliyekuita atahakikisha kazi aliyeweka ndani yako atakusababisha ukaitende. Hata vizuizi viwe vipi, viwe kiwango gani, yeye atakuwa pamoja nawe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuwa yeye yuko chomboni. Amen. Kwa kuwa yeye yuko chomboni, atakuwa pamoja nawe, atakubeba. Nile tu usinyamaze. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hata kama wanafunzi wangenyamaza, unafikiri Yesu wangezama pamoja na wanafunzi kwenye chombo kile? Bwana Yesu asifiwe. Unadhani Yesu angezama? Yesu mwenye uzima, Yesu mwenye uwezo, mwenye mamlaka juu ya vilivyo hai na vilivyokufa, angezama pamoja na wanafunzi? Basi kwa kuwa Yesu yuko chomboni, yeye ni mwaminifu. Haleluya. Yeye ni mwaminifu kwenye safari yako, atakuwa pamoja na wewe. Labda unaweza sema huyu mtumishi Ngongodi hajui ninayopitia. Bwana Yesu asifiwe. Yawezekana ndani yako kasema, hajui yale mapito ninayopitia, hajui vile ninavyosumbuka na jamii, hajui vile ninavyosumbuka na mume wangu, hajui vile ninavyosumbuka na kazi. Laiti angelijua, lakini nakutia moyo, Yesu yuko chomboni. Bwana Yesu asifiwe. Yeye hata kupungukia unapomwita, atakemea hizo hali, atakemea. Nasema atakemea. Bwana Yesu asifiwe. Atakemea hizo hali ambazo zinakusumbua. Ni mchumba unataka kuolewa, wa kwanza amekuja ametoroka, wa pili amekuja ametoroka, umekufa moyo, unasema sasa nifanyeje? Mgeukie Bwana Yesu. Haleluya. Mgeukie Bwana Yesu, mwambie niko hapa na kuhitaji. Kwa nini nizame na uko pamoja nami? Bwana Yesu, kemea hii hali. Naye ni mwaminifu. Mtumishi wa Mungu mmoja, nilipokuwa nimeanza kuinukia wakati wa wokovu, Alikuwa anaitwa Reinhard Bonnke. Alikuja hapa kwetu nchini akiwa anahubiri. Kuna kitu alikuwa amehubiri siku moja, akasema huyu Yesu ni mungwana. Katika maisha ulipoamua safari, ukiamua kumpatia Yesu chumba kimoja, Yesu atabaki kwenye hicho chumba. Lakini ukiamua kumpatia maisha yako, kumpatia vyumba vyote, ukimwambia Yesu, funguo, ingia hapa, sijaficha hapa kitu, ingia, basi Yesu ni mwaminifu, ataingia. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kama hakuna siri unaiweka, umejitolea kabisa, umejiachilia, hakika Yesu ni mwaminifu. Ukimpatia ruhusa katika maisha yako, kuna vitu ambavyo huwezi, yeye mwenyewe atakupigania. Amen. Yeye mwenyewe atainuka, atapigana nao wanaopigana nawe. Vita vitakuwa vyako, yeye atasimama na kupigana. Mungu ameruhusu madhabahu hii ijengwe mahali hapa, Reformed Anglican Church. Wengi wameinuka katika anga, wameinuka. Tunapokuwa katika session za maombi, tunawaona wakiinuka na wakiapa ya kwamba hawatakubali madhabahu iendelee. Hawajui ya kwamba Yesu yuko chomboni. Bwana Yesu asifiwe. Madhabahu hii iko na mwenyewe. Maisha yetu yako na mwenyewe. Sikujiita, nimeitwa. Bwana Yesu asifiwe. Na nikakubali, nikaachilia maisha yangu. Wacha aliye enzini aniongoze na nitawale. Amen. Aliye enzini atanibeba, hatanipungukia. Amesema atakuwa pamoja nasi hata mwisho wa dahari. Katika kila pito unalolipitia, yeye ni mwaminifu. Amen. Mwanadamu anaweza kukuahidi na akapinda uaminifu wake, lakini huyu Bwana Yesu aliye Mungu, aliye mwanadamu, yeye atakuwa pamoja nawe. Amen. Katika kila pito unalolipitia atakuwa pamoja nawe, atakupiga bega akwambie, mwanangu, jipe moyo, utavishinda hivi. Kila jaribu linalokuja, kuna vile atasababisha mlango wako wa kutokea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wanafunzi hawa, hili jaribu lilikuwa kubwa, hata wakamwambia Yesu, Bwana mkubwa, Bwana mkubwa, je, haujali ya kwamba tunaangamia? Bwana Yesu asifiwe sana. Je, haujali ya kwamba tunaangamia? Don't you care that we are dying? Don't you care that we drown? We are about to drown. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akainuka na akakemea zile hali. Hata leo hii kunazo hali ambazo zinainuka kwenye jamii yako, Yesu hatanyamaza. Kunazo hali ambazo zimeinuka kazini mwako, wamepanga njama, wakupangie uovu, wanene uovu mbele ya mkubwa, nawe hujui. Yamepangika kwa ustadi ya kwamba uondolewe katika nafasi yako, lakini kwa uaminifu, kunyenyekea mbele za Mungu wako, atakupigania hata katika vita hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana wa vita yu pamoja nasi chomboni. Hakuna vita ambavyo hajavifahamu. Nilikuwa nahubiri mahali nikasikia kufunuliwa ya kwamba wasomi na usomi wao wote, hakuna siku wamechukua nafasi ya kuhesabu nywele zao. Ila neno la Mungu linaniambia kwamba hata hesabu ya nywele zangu Mungu anazijua. Amen. Hata hesabu ya nywele zangu anazijua. Nimesema wasomi katika usomi wao, hakuna yule ambaye amekaa kwa ustadi akakata nywele zake kwa ustadi moja moja na akahesabu akajua kichwa chake kina nywele ngapi. Lakini Mungu anajua hesabu za nywele zangu. Anajua mwanzo wa maisha yangu, anajua mwisho wa maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. Tena Biblia inasema kwamba anajua mwisho wa jambo kabla ya mwanzo wake. Haleluya. Mungu anajua hatima ya maisha yako. Mungu anajua hatima ya maisha yangu. Anajua utaolewa hivi, anajua umeshaolewa, anajua lile pito unalipitia, anajua utaoa, anajua hali ya maisha yako itakavyokuwa, anafahamu. Anafahamu ule mwisho kabla ya mwanzo. Waacha kubabaika. Wanafunzi walikuwa na uoga. Yalipotokea yale walikuwa na hofu. Lakini Yesu akauliza hapa katika fungu la 25, akawaambia, imani yenu iko wapi? Bwana Yesu asifiwe. Yaani katika kutembea na Yesu muda wote, misukosuko imekuweko, basi tayari umekufa moyo. Imani yako iko wapi? Bwana Yesu asifiwe.
Akasema ishike imani sana, shika imani, shika ulicho nacho na kitaondolewa kwako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunajenga kwenye imani. Misukosuko itakuweko. Sijakwambia ni rahisi. Pale nje utahubiriwa kwamba njoo kwa Yesu, kwa Yesu ni tambarare, mambo ni shwari. Sikuambii ni tambarare. Changamoto zitakuja. Bwana Yesu asifiwe. Changamoto hazina budi kuja, lakini inategemea umejikita vipi katika huyu Bwana. Mtumishi wa Mungu juzi akatuhubiria kuna ujenzi. Bwana Yesu asifiwe. Wajenzi wa aina mbili, mwingine mpumbavu, mwingine mwerevu. Kuna ujenzi, kila mtu anajenga. Maisha haya kuna sehemu yako unayofanya. Jitahidi kuwa wise. Bwana Yesu asifiwe. Jitahidi kuwa mwerevu. Jenga misingi yako, jijenge ndani ya huyu Yesu. Yamkini ni bidii katika ufalme wa Mungu, ni bidii, si bure hivi. Bwana Yesu asifiwe. Utafuteni ufalme wa Mungu na yote mtazidishiwa. Tafuta. Kuna jukumu lako mwana wa Mungu kutafuta, sio kuokoka na kukaa ndwe. Kuna vile kutafuta. Tunahimizwa kila wakati, tengeza muda wa kusoma, tengeza muda wa kuomba, tengeza muda wa kuabudu. Ni wewe una jukumu, ni mimi nina jukumu la kujenga maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Una jukumu la kuyajenga maisha yako, si hivi rahisi rahisi. Na Mungu anapoona uaminifu wako katika kutafuta uso wake, katika kusimama kwa nafasi yako, kuna ajenda. Nimesema hapa, Yesu aliangalia pale kuna mtu ameteseka kule mbele. Aliangalia akamwambia tuvukeni twende kule. Akaangalia kuna mtu anateseka kule, twende tukamtoe katika mateso yake. Kuna ajenda Mungu ameweka katika maisha yako. Usikubali ajenda hiyo ipotee. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mpango mzuri ambao Mungu ameweka kwa ajili ya maisha yako. Usikae mtu akulegea. Kuwa na bidii. Haleluya. Kuwa na bidii katika safari ya imani. Kuwa na bidii. Nawe Bwana ni mwaminifu. Haleluya. Amesema hataenda kukupungukia. Naye ni mwaminifu, atakupitisha katika kila pito. Nimesema akikutapu kwenye bega lako akwambia, endelea. Bwana Yesu asifiwe. Endelea, utapita. Endelea, hautashindwa. Akasema hata mkipita kwenye maji mengi hamtagharakishwa, hata mnapopita kwenye moto hamtachomeka. Yeye ni mwaminifu. Tumeuona uaminifu wake katika alivyotembea na wateule wake tokea zamani, naye ni mwaminifu hata sasa katika kila pito, lijapokuwa nzito, lijapokuwa gumu. Mpendwa, usife moyo. Unapokufa moyo unamtatiza Bwana Yesu. Haleluya. Unapokufa moyo unamtatiza mfalme mwenye nguvu, mwenye mamlaka, mwenye uwezo juu ya kila tawala na juu ya kila mamlaka. Ana uweza, unamtatiza wakati huo unapokufa moyo. Bwana Yesu asifiwe. Imetupasa kuwa na moyo wa ujasiri, kuwa na moyo wa hodari katika kila pito unalofikia. Jua ya kwamba Bwana yupo pamoja nawe chomboni. Amen. Jua ya kwamba Kristo Yesu hatakupungukia, naye atakemea hali zote. Mshirikishe katika mambo yako. Anasema katika njia zako zote mkie, mtamke kuwa Bwana, mnene Bwana, hapa utashindwa. Na anapoona kwamba kwa uaminifu umemshirikisha, basi yeye huamka na silaha zote za kiungu na atakupigania. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mpe nafasi Yesu katika maisha yako, naye ni mwaminifu na ninajua kuna kitu atatenda. Nimemuona uaminifu wake maishani mwangu, nami ninajua kwako hatakupungukia. Kwa jina lake kuu Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Tuombe. Himidiwa Baba Mungu mwenye enzi kwa ajili ya majira haya ya neno lako hili ambalo Bwana umeniruhusu kulinena mbele za watu wako na mbele ya maisha yangu. Hakika Bwana nimeona uaminifu wako, nimekuona Bwana ukitenda mambo makuu. Ikupendeze Baba katika majira haya neno hili Bwana lisiondoke juu ya watu wako. Kusudia Bwana kuwa pamoja nao chomboni katika kile kilio cha mioyo yao wanapokuja mbele zako Bwana kulitia jina lako. Tenda Bwana ukawapiganie, shuka Bwana ukawapiganie, washike kwa mkono wako wenye nguvu na kuwapitisha katika kila pito. Na hakika Bwana unapowatendea hivyo, sababisha sifa, heshima na utukufu zitarudi kwako. Ni katika jina la Yesu naomba na kushukuru.
Yesu Mungu Baba mbinguni, kwa jina la Yesu tunapenda kukupa utukufu wote, heshima na sifa zote. Bwana, tulipoanza ibada hii tumekuuliza kwamba uende nasi. Uwepo wako umekuwa hakika, nguvu zako zimekuwa dhahiri, utawala wako tumehisi, e Bwana, na zaidi sana umepata kusema na mioyo yetu, umetuimarisha na kutujenga. Sasa Bwana, tutume na baraka zako, tukashuhudie matendo yako makuu, tukatangaze sifa zako hata katikati ya misukosuko. Umetufunza kwamba wewe ndiwe Mungu uliyetuliza bahari na kukawa na ushwari. Ndivyo tunaomba kwamba ukatulize bahari katika maisha yetu, tuliza dhoruba inayopiga maisha yetu, ewe Bwana, na maishani mwetu sababisha kwamba kutakuwa na ushwari ulio kamili. Nashukuru kwa ajili ya kila mmoja uliyemwajalia nafasi ya kufika. Watume wajumbe wako hawa kama mashahidi wema wa siri zako za mbinguni, ili wakawatangazie wengine habari njema ya ukombozi wako, kufa na kufufuka kwako, ewe Bwana. Baraka zako Mungu zikapate kuwa juu yetu sote. Kila jambo utakalolitenda lianze kwako kwenye kiti chako cha rehema, lifulizwe kwa maisha yetu na hatimaye kumalizikia kwako, na kwa wema wako tupate mwisho uzima wa milele kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Mwenyezi Mungu awabariki na kuwalinda. Mwenyezi Mungu awaangalie kwa wema wake na kuwafadhili. Mwenyezi Mungu awaonyeshe wema wake na kuwapa amani. Na baraka ya Mungu mwenye enzi, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu iwe kwenu, ikae nanyi daima.
Amen.
Amen.
Chini ya mti msumbufu niliomba utakatifu, alinikomboa kwa damu, Mwana wa Mungu, Mwana wa Mungu, Mwokozi wangu, alinikomboa kwa damu, Mwana wa Mungu. Aliniokoa dhambini, ikawa kunika ndani, aliponifia mtini, Mwana wa Mungu, Mwana wa Mungu, Mwokozi wangu, aliponifia mtini, Mwana wa Mungu. E, O, ina, ene mumomo, ika, ika, ene mo. Hallelujah. Damu ya Yesu ya thamani uniokoa makosani, uniendesha wokovuni, Mwana wa Mungu, Mwana wa Mungu, Mwokozi wangu, uniendesha wokovuni, Mwana wa Mungu. Hicho kijito cha gharama, leo jivike kwa kuzama, kwake